Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tunaendelea katika surat Sajda na tupo katika aya ya 6 na kuendelea mbele, ya 7 au ya 6. Tuanze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalika alimul ghaibi washahadati alazizur rahim. Baada ya kuelezea namna gani malaika wanapotumwa na kurudi juu na kupeleka habari zote za kazi walizokalifishwa, wanakwenda na tukaelezea mwendo wao, mikdaruhu alfa sanati mimma taudun. Wao hasa kuchukua muda gani wanaochukua, Allahu alam, lakini ili mpate kufahamu nyie kwamba mwendo wao unaokwenda masafa miqdaru alfa sanati mimma taudun. Hal wanachukua miaka 1000 kweli katika kwenda? La, wallahi. Mwenyezi Mungu hakiwatuma malaika pap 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 pap, au sio? Kun fayakun. Kwa hivyo wanawapa nguvu, na tumeona namna gani Buraq anasema nini mikoto zake jicho linapofikia basi ndo alipokuwa na jicho lake, si jicho lako wewe, unaona hapo au sio? Jicho la Buraq special, kipando cha Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala nabii. Kwa hivyo Allahumma salli alayhi, dhalika alimul ghaibi wa shahada. Huyo alikueleza hayo aya hizo, aya za juu, ndio alimul ghaibi wa shahada, mjuzi yanaonekana na yanofichikana. Wewe yanakutosha yale yanaonekana tu, yalikuwa makubwa unaona, unavyoona mbingu, na hii ndio mbingu ya samaa dunia tu, na samaa dunia umbali wake ukubwa wake kwetu sisi kwa upeo wa nini ufahamu wetu na makisio yetu tunaona kitu kikubwa sana samaa dunia. Basi ya samaa dunia, baina samaa dunia na samaa ya pili masira 500 am, mwendo wa miaka 500. Mwendo wa nani? Wa konokono, wa sisimizi, wa kobe mwendo wa rocket, mwendo wa nini? Malaika, mwendo subhanallah, achieni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hiyo masira 500 am. Na hiyo baina mbingu ya mwanzo ukilinganisha na mbingu ya nini na mbingu ya pili, kahalaqatin fi kama kitu kidogo tu katika jangwa kubwa. Subhanallah, kahalaqatin fi fanah. Na mbingu ya kwanza na ya pili ukilinganisha ya tatu kubwa huo, oh, subhanallah. Tuendelee hapa. Huwa alimul ghaibi washahada. Alimul ghaibi vitu vilivyofichika anajua kila kitu. Washahada vitu vilivyokuwa dhahiri unavyoona anavijua vyote, kwa sababu yeye anaumba. Ala ya'lamu man khalaq, asijue yeye ndo aliumba. Wa huwa al-latif al-khabir. Al-latif, vitu vilivyofichika kabisa visionekana wala kwa urahisi wala kwa tabu, basi Mwenyezi Mungu anavijua. Wal-khabir, mwenye kuona vitu vya dhahir wote vilivyodhihirika mbele yako ukaviona. Alimul ghaib wa shahada, takriban maana hiyo hiyo inakuja Ala ya'lam man khalaq, asijue naye aliumba. Na hapa inakuja dhalika alimul ghaibi wa shahada. Ukitazama aya ya sura Tabaraka al-Mulk na aya hii takriban zinakwenda sambamba. Ala ya'lam man khalaq, asijue na yeye ndo aliumba, anakupa na sababu ya kujua kwake, au sio? Wa huwa al-latif al-khabir. Al-latif wal-khabir, sifa mbili za vitu vilivyofichikana na vijua, vyenye kuonekana na vijua. Hapa hivyo ukakupa nini? Alimul ghaib wa shahada, mwenye kujua yaliyokuwa yaliyofichika na yanaonekana. Halafu kakupa sifa nyingine, al-aziz war-rahim. Al-latif wal-khabir wal-aziz war-rahim, hizi katika sifa zake za Mwenyezi Mungu nyingi. Sifa hizi pia zinaingia katika haya yote yanayotajwa, yanachambuliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anazo sifa hizi. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin. Ala alladhi ahsana, ameboresha yule ambaye ahsana kulla shay'in, vitu vyote, kila kitu amekifanya hasanun, kizuri, amekiboresha, amekitengeneza vizuri. Khalqahu, maumbile yake. Alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu.
Na kula shay inaingia binadamu aingia ndani yake. Mbele ya Mwenyezi Mungu anta shay faqat, au sio? Si chochote si lolote, anta khalqun min makhluqatihi, kiumbe katika viumbe vyake, na kila kitu amekitengeneza. Tunapokwenda katika sura Taha tutasoma nini? Nasoma nini? Alipoulizwa waman rabbukuma ya Musa, mola wenu nani wewe Musa na Haruna? Qala nini? Qala rabbuna, Allahu akbar, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, mola wetu aliyeipa kila kitu umbile lake, kila kitu kaipa umbile lake. Hii maana hii alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ameipa kila kiumbe maumbile yake yanayostahiki na kama alivyoyapangia kwa hikma yake na ilmu yake na ujuzi wake na rehma zake na kila kitu chake, eh? Thumma ikisha hada, akakiongoza. Kila kinyama kinajua njia gani ya kupata riziki na njia gani ya kujitetea na njia gani ya kukimbia, njia gani, au sio? Ikiwa kinyama, ikiwa binadamu, ikiwa au sio? Na binadamu yuko top katika hawa. Hata kula shay'in khalqahu thumma hada. Na leo katika ni hii pia kila mmoja akamuongoza. Huyu anapenda katika kuingia katika majali ya kompyuta, katika usomi mfano, huyu anapenda mambo engineer, huyu anapenda sijui mambo ya nini. Wengine utakuta katika nyumba moja kama Sheikh Saharawi jana akanichekesha na mimi nasikiliza, anasema subhanallah, nyumba ina watu wanne, kuna ndani yake muuza mafuta mazuri na kuna ndani yake mzamia lulu anazamia anasema na kila mmoja anaipenda kazi yake. Hata kula Sheikh thumma hada, anapenda kila mmoja apenda kazi yake. Huyu anajiendeleza anapewa mshahara zaidi, na huyu anajiendeleza. Leo kabeba madoa yale anakwenda kumwaga mbali, kesho katafuta mkokoteni, kesho kutwa kapata kigari kidogo kidogo hivi, kesho kutwa yeye mwenyewe anajiendelea, anaipenda kazi yake, kesho kutwa akanunua gari yake. Sasa anawachia watu wanafanya kazi, si anajiendeleza na anaipenda kazi yake wala haiachi. Na yule anaendelea kwenye mafuta mazuri na harufu nzuri subhanallah. Kwa hivyo kila mmoja akamtafutia riziki yake. Mwingine amewapa ilmu shoti apate madigrii, kwani kila kazi inataka digrii? Wangapi wana digrii? Unakaa unamkalia na kutesa wiki mbili hajaja kufanya kazi yako, na unakwenda kumbembeleza, unamchukua kwenye gari yako na kumleta kufanya kazi yako, umrejeshe. Akwambia ukitaka mimi njoo nichukue nipeleke. Analinga kwa sababu ya kile anachokijua wewe ukijui, wala hana elimu. Wewe una madigrii yako, kaa na madigrii yako. Kwa hiyo subhanahu wa ta'ala amepanga kila kitu, amekiongoza katika subhanallah. Subhanaka Allahumma bihamdika. Tayib, alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, sio ndio? Mwenyezi Mungu ameipa maumbile kama unavyoona wewe, jicho lako linaweza kuona umbile baya. Tazama jicho lile kama sokwe, sijaji wako wewe, nani anayekutaka? Akaja mwanamume akakuoa, anamjibu taibu an-naqash am an-naqsh, unamtia ila mwenye kufanya hizi nakshi na kutengeneza au hiyo nakshi yenyewe iliyotengenezwa hiyo aksud ya taibu sani' au sun'a, mtengezaji wala kilichotengenezwa unakitia ila. Atasema nini mtu? Si maanake ukimwambia uso wako kama nini, sema maanake unamtia aibu Mwenyezi Mungu aliyemuumba vile, na yeye mfano kaumba kila kitu kwa vile anavyojua yeye, au sio? Kwa hivyo kuona jambo akasema Allah, tazama jicho lake kama nani, sijui nani kama nini, kakaa tazama yule mfupi nyundo, kifupi nyundo, sijui kitu gani, sijui nini. Haya maneno si mazuri. Na Mtume sasa akapiga mfano, anaambia hasbuki Safia, anaambia Mtume sasa na akafanya mkono hivi taratibu ya Rasulullah, Safia na ni mfupi na nini, akaambia Allahumma sema neno kulti qalima law muzijat bimiyah albahr lamazajatha, umesema neno lau lingelitupwa katika maji ya bahari basi yote neno lile lingelifika, ikiwa harufu yake, ikiwa rangi yake, ikiwa chochote, kama unavotia drop katika glasi ya wino, maji katika maji, drop ya wino katika glasi ya maji pale pale ubadilika buluu, au sio? Kadhalika neno lilosema ukubwa wake, harufu yake, nini yake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ghaiba yako, basi leo ungelitia ile katika bahari, bahari ingelipata kila sehemu ya bahari yote hii ingelifika athari ya neno lile. Subhanallah. Kwa hivyo hapa tujichunge tunaposema neno, mtu atizame anachosema kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu, eh?
Hii nasaha kwa watu wote kwamba mtu asiwe anajisemea ovyo maneno, asijisemea ovyo kabisa bwana. Naam, binadamu subhanallah, alladhi tunasema ahsana kulla shay'in khalqahu wa badaa khalqa al-insani min tin, wa badaa, na akaanza khalqa al-insan, kumuumba binadamu min, kutokana na tin, udongo. Tayib, huyu binadamu unamuona huyu al-mukarram aliyokirimiwa na Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr. Sio huyu aliyekirimiwa huyu, wallahi kaumbwa min adna ajnasi al-ardh, katika kitu kilichokuwa cha hali ya chini katika ardhi, udongo. Huyu binadamu huyu anakuja kwanza, asili yake anakuja mnyama bora kupe, halafu stage ya pili miti, halafu stage ya tatu jamadi, vitu visiokuwa na uhai, ikiwa udongo na mchanga, mawe, nini, au sivyo? Katika hizi zote ilikuwa bora zaidi ni mnyama ambaye anakula mti. Mti umewekwa kwa ajili ya mnyama ale na binadamu ale, na ile mti haui ila kwa ajili ya ule udongo uliokuwa, sio? Na maji yake na kila kitu. Subhanallah. Sasa basi, huyu binadamu ajitizame siku zote, asikae akapandisha kichwa chake juu akajiona yeye jeuri na nini. Yeye si chochote ila adna shay katika vitu vyote alivyoumba Mwenyezi Mungu, kitu cha chini kabisa. Na huyo binadamu kaambia, ukienda Maka kule, ukienda kabusu ile jiwe, iweke heshima jiwe, asili yako nafsi yako kutokana na jiwe. Limadha? Hatta la yataala ahadun ala ahad, asikae kajitakabari mtu mbele mwingine, si chochote ila tin. Na Qurani imetaja tin, udongo, tini lazib ulioshikamana hivi, umetaja ma naumba na maji, umetaja turab, mchanga, umetaja salsal, umetaja hamain masnun. Je, Qurani nagongana hapa kutaja vitu vyote hivi? La, abadan. Hivi vyote ni katika stage za kuumbwa kwa binadamu. Na stage ya mwanzo ni tin, turab. Halafu kila unapokaa kauka maji yake ndani yake, turab na maji pamoja na kwa tin, turab zaid ma inakuwa nini? Tin. Halafu tin ile inapokuwa kaukia kaukia inakuja ni salsal. Halafu salsal ile inazidi kukauka, inachukua shape ya mwili wa binadamu, inakuwa hamain masnun. Halafu baadaye tena anatiwa roho, halafu tena huwa nini? Huwa binadamu kamili. Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hamain masnun. Sadaqa Allahu azim. Naam, haya tunakwenda kwamba binadamu huyu ameumbwa kutokana na udongo, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemfanya binadamu huyu, thumma ja'ala naslahu, tukafanya nasl ule uzao wake wa kujiendeleza, naslahu min sulalatin, kutokana na kizazi. Sulala ni kizazi, min ma'in mahin, kutokana na maji yalikuwa nini? Madhaifu. Maji yalikuwa dhaifu kabisa. Sulala yani sulilat shay'un min shay, kimechukuliwa kutoa kitu kutokana na kitu, sulala. Na kwa hivyo sulala utasema ni kizazi, na kwa wazungu tena wanataka kujua zaidi maana sulala inaweza kuwa maana yake lineage, mlolongo wa uzazi wa familia fulani au nini, toka kwa Adam mpaka au descendant, offspring, race, kabila za watu zote ni katika sulala, yani maana sulala. Walaqad thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, amemjalia kutokana nini? Maji yalikuwa nini? Yalikuwa dhaifu kabisa. Ma'in mahin, maji yalikuwa nini? Dhaifu kabisa. Huyu binadamu ana Mwenyezi Mungu amemuumba Ya chai imekwisha hapa, habari kidogo. Mwenyezi Mungu amemuumba kwa pendavyo mwenyewe, haiko katika mikono ya binadamu chochote. Hii katika talaqat alqudra ya Mwenyezi Mungu. Kamuumba binadamu kwa mwanzo Adam, amemuumba Adam hivyo kamili, mkamilifu, hajatoka tokea mchanga mpaka akaanza kukua akajifundisha kusema, tap Adam mzima, na akamtoa Hawa mzima. Tayeb, viliobakia vyote vimekuja kwa uzazi wa stage by stage, tokea uchanga, tokea tumboni, na sivyo. Na baada hapo, hilo moja. La pili, kamuumba Adam hamna baba hamna mama, akamuumba Hawa kutokana na baba, akamuumba nani? Nabii Isa kaja kwa mama tu bila baba, na waliobakia wote kwa baba na mama. Na hawa baba na mama si sababu, kwa sababu baba na mama wangapi na hawajapata watoto, aqima wamewafanya. Kwa hivyo binadamu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa namna apendavyo yeye, na ikisha Mwenyezi Mungu sio sababu kwamba huyu bwana na watoto wengi kutokana na asifikiri kwamba napata yeye kutokana na kazi yake anayofanya, mechanical work anayofanya. La, wallahi ni Mwenyezi Mungu mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu yajalu yahabu liman yashau inatha, anampa hiba, anamtunza amtakaye kwa watoto wa kike watupu. Wa yahabu liman yashau dhukur, na kwa hivyo anampa amtakaye watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, ama huwachanganyia watoto wa kiume kwa watoto wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya anayemtaka kwa nini aqima, tasa, hazai. Si sababu ukasema kwa sababu huyu hazai ukachukizwa, kwa sababu hii si juu yako wewe, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni hiba. Kama unavyopenda ukipata mtoto wa kiume ukasema alhamdulillah, na mtoto wa kike ukipata pia useme alhamdulillah, sio ukachukizwa. Na kama walivyokuwa mabedui zamani, akishapata mtoto wa kike ndio balaa kubwa imeshukia, tafuta kila njia mfukie katika mchanga. Wa'dul banat wa idha al-mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na mtu asipata watoto, kuna watu mpaka kwenda wangapi wamewacha wake zao, mwanamke hazai. Ala, kwa nini kuzaa na kutokuzaa kwake? Kama mnavyopenda watoto wa kiume na hili chaguo la Mwenyezi Mungu, na wengine wakapata watoto wa kike, lazima mpende, na akikujalia akima lazima upende, kwa sababu yote min Allah, ni hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu akujalia akima. Wewe unataka lazima upate mtoto kwa mwanamke huyo mkeo, na litakalotokezea litokezee. Unajua kwa nini kakujalia akima wewe? Unataka kujua siri za Mwenyezi Mungu? Pengine yule atakuja kwa balaa mpaka kukutoa katika dini yako kufanya kafiri. Pengine yule atakuwa na maradhi toka anazaliwa mpaka na miaka 20 unahangaika naye tu mtoto, wewe huna wala huwezi kukuza. Kuna mwanamke mmoja wallahi alikuwa na mtoto wa kike akifika miaka 16 17, hafahamu chochote. Anaweza kutoka dakika yote, anaweza kupiga chochote, anaweza kuchukua kisu, anaweza kufanya chochote. Mama mtu akipata tabu huyu, wallahi kila ukimwona utamwonea huruma. Hafanyi kazi moja la kupika wala kufua wala chochote ili akae chini yake, na chumbani mwake kila kitu kimeondoshwa, basi mkeka tu kulalia. Hatari. Akipata fursa kidogo anavunja chochote kile, huyo anatoka nje, hajijua, hajui anakwenda wapi. Je, unataka mtoto, unataka mtoto kama hivyo? Mwenyezi Mungu subhanallah akamchukua mtoto. Wallahi mwanamke yule anasema, nahisi hii raha sasa hivi baada ya kuondoka mtoto. Mwenyezi Mungu anajua subira yangu imefika mwisho, amemchukua mtoto wake miaka 17 18, mtoto wa kike bwana. Subhanallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwachie hiba yake, anatoa kwa hikma na rehma ndani yake na kujua na ilmu. Kwa hivyo haya tunaendelea. Kwa hivyo binadamu kama anavyodhalilishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe muumbaji, kamfanya kwa nini? Thumma ja'ala naslahu min sulala, kizazi chake na uzao wake huu, uzao wake huu na kizazi chake kutokana na asli min ma'in, thumma hii baada ya kuwa min tin, Thumma baada hapo, baada ya kuja Adam, na imekusudiwa hapa min tin Adam wa mwanzo, na waliobakia wote kutokana na maji. Ukitoa Adam na Hawa, waliobakia kutokana na maji isipokuwa Isa alayhi salam. Na kwa hivyo hapa min ma'in mahin, ma'in mahin, maji yaliyokuwa yaliyodhalilishwa kabisa. Kwa binadamu unajua na nguvu, wewe asili yako maji yalikuwa dhaifu. Ujijua unatoka wapi? Min ma'in mahin, mahin, maji mahin. Akasema maji yenyewe min ma'in dafiq, falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Alafu anafanya mambo atakavyo, ayahsabu insanu an yutraka suda. Hivyo binadamu anafikiri ataacha tu hivi hivi afanye atakavyo. Katoka wapi? Ajitizame kwanza kabla hajasema kitu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, hajawa nutfa tu, tone tu kutokana na maji ambayo yanatoka kwa mwanamume. Thumma kana alaqa, kaja stage alaqa ya pili, fakhalaqa, akaumba, fasawa, akatengeneza na kumtengeneza binadamu. Fajaala minhu zawjain, akafanya nini? Aina mbili, jozi mbili, dhakara wal untha, mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hao wanaambiwa wanaopinga kwamba kufufuliwa wanaona tabu, kwani kaumbwa vipi hata sisi ashindwe kumfufua? Alafu alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, bala qadir, bala qadir. Je, si huyu mweza wa kuweza kuwafufua tena? Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na maji, na katika Qur'ani tunaona sehemu mbalimbali, tukitizama aya ya 5 Surat Al-Hajj na tukitizama katika Surat Al-Mu'minun, aya Mwenyezi Mungu anatuambia ni kuwa nimemuumba binadamu kutokana na stage kadha wa kadha. Na jambo hili kama tulivyosema jana na juzi kwamba limeleta mwamko wa kidini baada ya kwamba science imepiga hatua kubwa sana kwa zana zilizovumbuliwa na kutumika katika kumjua binadamu zaidi. Mwenyezi Mungu asema fi anfusikum, jitazameni nafsi zenu, jitazameni kwa macho, jitazameni kwa madarubini, jitazameni kwa kila zana zinazotumika mahospitalini huko. Afala tubsirun, hamuoni utukufu wa Mwenyezi Mungu namna gani alivyokuumbeni? Na sasa wanavyo taban zana za kuweza kuona stage zote za janini, mtoto alikuwa tumboni. Mtoto wa tumboni inaitwa janini, na Waarabu hii embryology wanaita ilmu aljanin, na asli ya neno janin kitu junna wa jinna min aljinnati wannas, jini kiumbe kisichoonekana kimejificha. Na bustani inaitwa nini? Janna, bustani kwa sababu ya miti mingi mpaka hufichika vitu kwa ndani yake. Na jinna min aljinnati wannas. Kwa hivyo asaumu tunasema pia junna, jinna, janna, junna, lakini inazunguka kwenye maana ule kenye jificha. Asaumu junna maana nini? Saumu ni ngao, ni ngao inakuzinga nini? Na maasi. Ukae mbali na maasi, maasi yasikuone, yasikufike. Ndio maana kama mtu asiyekuwa na pesa za kuoa afanye nini? Afanye nini? Mwenye pesa za kutosha za kuoa aoe, akiwa hawezi afanye asifunge, kwa sababu funga itamzuia na nini? Na maasi, au sivyo? Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa binadamu hujua kwamba ilikuwa katika ilmu aljanini, yani ilmu ya embryology ilikuwa katika kificho kilichofichika kabisa, lakini leo kuanzia tone la maji linapoingia na stage zote, binadamu anaweza kuambia stage baada ya stage, wiki baada ya wiki, namna ile stages of development, na vitabu kadha wa kadha vimetungwa, na katika walikuwa baris katika vitabu hivi kutunga na kuonesha picha za stage mbalimbali. Jana tulimtaja Professor Keith Moore, na vitabu vyake vinatumika katika university zote duniani katika nini? Katika kusomesha mambo ya uzazi. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ya ayuha nas, katika aya 5 sura Hajj, enyi watu, in kuntum fi raibi min alba'thi, mko bado katika shaka na shaka katika kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, tumekuumbeni kutokana na mchanga. Akaja Adam katoka pale, kun fayakun, kainuka Adam mzima, mtu mzima. Hasa ingelikuwa kazaliwa kama anavyozaliwa mtoto, ile tumbo la mama lipi? Aliko hakuna. Halafu nani atakayemlea? Mama abembeleze, avalishwe, anawishwe, akogeshwe, alishwe. La wallahi, Mwenyezi Mungu biqaulihi kun fayakun, pap, Adamu huyu mzima, mtu mzima, anasema na kila kitu. Pap, utakaa peke yako vipi bwana, tukutafutie partner wako. Hawa katoka katika nafsi. Nasu taqu rabbakum ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ikiwa mtu anasema asli ya binadamu kutokana na kima wakadevelop wakaenda, achana na pumbavu na theory zao za Darwin na wengine akina Darwin. Binadamu asli yake min alladhi khalaqakum min nafsin wahida, from one nafsi moja, nani? Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, akamtoa ndani yake min Adam, nafsi ile ile moja, min hadhi nafsi akamtoa nani? Zawjaha. Vipi? Allah wahdahu alam. Akamtoa mkewe, sio partner wake ni Hawa. Wala usije ukasikia alikuwa hivi Adam kaza hivi, usisikie. Mwenyezi Mungu kishasema katika sura Kahf, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudhillina aduda. La sijashuhudisha wenye kupoteza watu, ikiwa majini, ikiwa mashetani, ikiwa binadamu wengine wanajitia kina Darwin na ashabu Darwin, kusema kwamba binadamu amedevelop kutoka stage ya kinyama kabisa mpaka kwa binadamu. Taib, na waliobakia hataki kudevelop nao. Min nafsi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba mwenyewe. Ma ashhadtum khalqa samawati wal ardh, sijawashuhudishia vipi kuumba kwa mbingu ardhi, wala khalqa anfusihim, wala sijawashuhudisha namna gani ninavyoumba nafsi zao. Njoo tazameni vipi nakuumbeni. La wallahi, hajamuita shetani wala jini wala nani alivyoamua kuumba binadamu. Wama kuntu mutakhidha almudhillina adhuda, wala sio mimi wa kuchukua hawa wapoteza watu hawa wakadanganya watu kwamba ni wasaidizi wangu, abadan. Mwenyezi Mungu hataki. Kwa hivyo kishaweka wazi kabisa, msikilize anachokisema yeye, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa, nikaeneza kutokana na Adam na Hawa wanaume wengi na wanawake. Kwa hivyo kullukum min Adam wa Adam min turab, au sio? Nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na nini? Na udongo. Kwa hivyo tukiendelea kwamba binadamu huyu ameumbwa na nini? Na maji. Falyanzur insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Kwa hivyo ya nasu in kuntum fi raibi min alba'thi, kama mna shaka katika kufufuliwa, basi mjue fa inna, hakika sisi khalaqnakum min turab, kutokana na mchanga, udongo. Thumma baada hapo min nutfa, ikaanza baada ya kuumbwa Adam na Hawa tena nutfa, maji yanapokutana na hii aya chungu zima. Na akasema yakhluqu mimma ta'lamun, na mnajua ni anaumba kutokana na hiyo mnachokijua. Hata ile manii haijatajwa kwa kile mnachokijua. Mwenyezi Mungu anatumia neno, anakuumbeni kutokana na mnachokijua. Kitu gani kingine kama si manii? Lakini alipokuwa mkali kuambia hawa ni kupinga akhera, akakufanyeni nini? Manii yumna kuitajwa kwa nguvu na nini na kitisho, ujue nani binadamu. Unakaa ukasema hakuna kufufuliwa, hakuna. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawa faja'ala min zawjayn dhakara wa untha. Kwa hivyo tukija aya hii nutfa, thumma min alaqa, stages. Alaqa kitu kama unasema leech substance kwa wazungu wanasema kitu kimekaa kama sijui wahitaji hicho Kiswahili, lakini kimekaa kipande cha nyama, halafu hichi wanasema katika stage hii ya mwanzo baada ya kushakuwa nutfa, damu ile, halafu nutfa, halafu ile alaqa inakuja katika uzazi, tumbo la mama, rahim al-um, kinakuja kinaganda, tataallaqu, inaning'inia. Alaqa kuning'inia na kutundika, sio yataallaq fi rahim al-um. Subhana, alaqa unaipata maana alaqa. Thumma min mudgha, na mudgha katika sura al-Hajj ya 5 hii imesema mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, partly developed and partly not developed, yani Imeumbika na sehemu nyingine haijaumbika. Ndio nataka at this stage, at the stage of mudgha. Na mudgha imekaa kama chewed substance, kitu kilichotafunwa. Ukichukua ubani mkubwa kidogo kama utafuna utafuna, alafu ubanishe kwenye meno, alafu utoe ule ubani, si unaona inafanya kama pattern tulikuwa tukisoma u au sio, kama nini, kama ile shape ya meno, sio? Basi ukimtazama mtoto katika stage ile ya stage ya mudgha, basi utaona kama kwamba kipande cha ubani kimetoka mdomoni, mudgha shay mumadhagh, yani kilikuwa chewed, kilicho tafuna tafuna kama ubani. Na hii wakati stage hii utaona tissues na cells zinakwenda zinakaa katika store katika kila sehemu ya mwili, ikiwa tumboni, ikiwa mdomoni, ikiwa chini huko Allah izzak, ikiwa kwenye nyayo, ikiwa vidoleni, ikiwa nini, mote humu kuna cells zinawekwa kwa ajili ya spare, zinaitwa store, haziguswi hizo. Mukhallaqatin zinatumika katika kuumba moyo na kuumba macho na kuumba figo na kuumba sio pafu, mapafu na kila kitu. Zinakwenda hizi mukhallaqa zimetumika katika kukua kwa binadamu katika kila kiungo chake. Sasa wa ghairi mukhallaqa, na visivyoumbwa vile vimekwenda store kufichwa, kama alivyoelezea uzuri Dr. Ali Albar na kitabu chake Khalqul Insan fi al-Quran, Khalqul Insan fi al-Quran, amekielezea stage hizi kwa uzuri kabisa. Kwa hivyo mudgha mukhallaqatun ghairi mukhallaqa, hizo spare zenye kukaa store zinafunguliwa store kwa ajili pale umekunywa chai moto, gozi imetoka katika ulimi, papi imesharudi nyingine, imefunguliwa store, imewekwa, hata habari huna, unakwenda tu. Tutasimama hapa tuendelee inshallah. Hadha wallahu alam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.